Ukaendelea.
Ishaanza.
Mahali ambapo tunaweza ongelea ni mahali wewe rekodi tu.
Haina attention.
1 2 3.
Tea, kuja usimame na baba Abdul.
Katika moja ya fadhila za Idi, si mpaka watu muambiwe hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Abdul kuja. Abdul simama hapo. Wewe na dad.
Kila Muislamu anajua majukumu ya kuilinda dini yake na heshima yake. Lakini katika jambo muhimu kabisa katika fadhila zote za dini ya Uislamu ni Muislamu kuwa roho safi katika maisha yake.
Hata usimamengi hivyo iko sawa, iko PA hiyo picha. Huyu mrembo ndo anatoka sana.
Muislamu usikubali kulala njaa, na Muislamu usikubali kuwa tajiri bila kuonyesha fadhila za kuwa tajiri na bila
Naenda tena ingine. Naenda ingine.
fadhila za kuonyesha kuwa umelala njaa. Kwa nini nasema haya?
Hebu angalia hii.
Nasema haya ili yule mtu atakayelala njaa asionyeshe mwenzake kuwa amelala njaa, bali afanye jitihada ya kumuonyesha ndugu yake ya kuwa hapa mimi nimepika hata chai kidogo, kuja unywe chai. Lakini ile chai itamficha aibu yake, na yule jirani ataonekana kuwa huyu jirani yangu ana roho safi. Basi na yeye siku ile ambapo atakuwa hana kikweli hana, lakini jirani yake anacho, atakumbuka kwa lile jema alilomtendea, naye atapika chakula siku hiyo kizuri na kumsaidia ndugu yake Muislamu. Kwa sababu ya nini? Kwa nini nasema hivyo? Almuslim, Muislamu hatakiwi kuonyesha undugu kwa sababu anampenda fulani, kwa sababu yule fulani ako nacho. Mpende jirani yako kwa sababu ni yule ambaye unamthamini, huyu ni jirani yangu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza zaidi, na ujirani umehimizwa zaidi kuliko undugu wa kuzaliwa. Ndipo msemo mmoja ukasema, ajaruka aqrabu ilaika min akhika wa huwa alsaku bika min shadaidik, jirani yako ni mtu muhimu zaidi katika maisha yako, na ni mtu ambayo ni ndiye matarajio yako wakati ule unapokuwa na shida. Wewe ukisema ndugu yako ndio mtu wako wa karibu, wakati umepatwa na matatizo, usiku huo umelala ama mchana ama umegonjeka, nani wa karibu wako wa kukusaidia matatizo ulionayo? Ni jirani yako. Hutompigia ndugu yako mahali alipo ati njoo nyumbani, na usiku huo ni usiku wa masaa 8, labda ndugu yako ako mbali sana na mahali unapoishi. Kwa hiyo tuonyeshe undugu na kuonyesha upendo, si kwa leo tu peke yake, bali hata katika siku zote zinazoendelea. Kama Muislamu, yambaghi alaika an tahrisa fi maishataka, ufanye bidii katika maisha yako ya kujifunza kuishi na ndugu zako Waislamu. La takun, usiwe katika kifua chako uko na haqid, uko na kinyongo fulani kwa sababu fulani. Kama mimi hapa Ustadhi Makaburi.